Kulingana na reports ambazo zina trend online ni kwamba Wahu Starlet, the younger sister wa Pastor Kanyari, alizikwa hapo jana, hata baada ya kuuliwa kwake kulikuwa within 3 days ambazo zimepita, ambayo haipelekani na mila na desturi za Kikuyu community, ambapo mazishi ya mtu hutake after kitu like one week. Kitu ambacho Wakenya wanashindwa kukielewa ni kwamba Wahu Starlet aliuliwa kinyama siku ya Wednesday na John Matara na mwili wake ukapatikana siku ya Alhamisi na kuzikwa kwake kukawa siku ya Jumamosi. Swali kubwa ni why was Starlet Wahu buried in less than 72 hours? What was the hurry for? Kuna kitu ambacho kinafichwa hapa, kwa kuwa mtu akizikwa huwa ngumu kwake kupata justice, kwa kuwa hufanya process ya uchunguzi ku take long time. Kwanza, ufukuzi utahitaji barua kutoka mahakamani, na saa zingine decomposition will take place, na saa zingine kudestroy evidence ambayo ingekuwa important kuprove the cause of death ya mtu. Wengi walisuggest kwamba labda familia yake haitaki media na public scrutiny, judging by the lifestyle she led and her character, wakaona heri wamzike mapema. Kuna fan huyu ambaye anaitwa Achebe Waweru ambaye alicomment na kusema keeping the body is outdated and is mainly done by the poor who have to raise money etc. Joe Ken akasema she's dead for crying out loud, alikuwa awekwa afufuke. The family decision was brilliant considering the circumstances surrounding her death. Tomorrow she won't be trending. Her and her social media kaput. May her soul rest in peace and may she get the justice that she deserves.